Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.
Nimechezea wapi sasa?
Umechezea eh?
Nimechezea wapi?
Kwa mujibu wa refari amesema kwamba wewe ndio umepigwa eh.
Sasa refa, kapiga na refa pale, nimepiga mimi. Mimi nikikwambia mimi panako saki naongea sana, naongea sana. Panapo saki vitendo sana, nafanya sana vitendo. Nyie mashahidi si mmeona ngumi zinavyotoka?
Mm.
Oya, mimi naambia kabisa jamani. Mimi mara nyingi nishazoea kucheka kwa sababu nilipita maisha magumu sana, alininunisha sana. Huu ni muda wa kufurahi. Koi hata nifungue kitambaa, anipige, yani Koi pambano lijalo, si kwamba pambano na mimi, niko tayari muda wote. Pambano lijalo naomba nifungue kitambaa hivi, afu Koi ndo aje.
Mkali, wakati unaingia kwenye unaingia ulingoni, ukujua kwamba sheria za ngumi utakiwe kurusha mguu.
Nikwambie ukweli, mimi ukweli kabisa nasema kutoka moyoni. Mimi kwenye boxer sijawahi kucheza boxer hata siku moja. Mimi karate sana, zaidi ya miaka 17 nacheza karate. Kwa hiyo kwenye karate niko vizuri kuliko hata boxing. Ndio maana hata Koi alivyotaka akasema ndo nakupiga nini, akasema bwana boxer hivi na hivi. Kwa hiyo boxer ndio maana nimepewa sheria tena leo pale nikamwambia bwana mateke haruhusiwi. Unapopigana unakuwa na hasira, mudi inatokea. Alafu mimi mara nyingi sana nikilala kuna mizimu inanijia. Pale zimu la Bruce Lee linakuja linatoka. Van Damme kaja. Pale zimu la Van Damme limekuja nikarusha kwa pap, nikashindwa kama nimerusha. Ndio maana nimeenda juu mara moja pap nikarudi tap. Sio, kwa hiyo ni vitu vya kawaida, lakini licha hivyo tumepiga raundi ngapi? Tatu.
Raundi 4.
Ilikuwa ya tatu.
Ya tatu. Lakini mimi naamini kabisa nyinyi wenyewe mashahidi. Mbili zote. Kuna moja nilimpiga ile pap akainamia kama mandonga hivi. Nikasema nitakuua. Ile ni heshima. Kwa pale kwa referee nimepigwa, nimekubali. Ila katika hivi nimempiga Cheka tu, nimempiga Diamond, nimempiga Wasafi, nimempiga Koi na madem zake. Amgusa sana mke wangu yule mbwa.
Lakini unaonekana ulikuwa na hasira sana Mkali.
Afu hawezi amini bro, ningekuwa na hasira tangu moja asingepata yule. Muda mwingine nilikuwa naambia piga, kwa sijui kama ninaona naambia piga ngumi piga. Oya nichuja nimeamini. Katika maisha yenu msiogope mtu mwenye mwili mkubwa hivi. Nyama tu zile. Kanipiga ngumi hakuna hata sasa sijavimba. Hata moja alionipata kusema imenitingisha hakuna. Nikamwambia piga. Kuna muda fulani nilikuwa nakaa hivi na mwacha apige. Hakuna hata ngumi alionipata. Roja piga, piga ngumi hapa. Piga Roja, piga piga. Ngumi hizi nyingi, piga Kendrick.
Nitakuua wewe, nitakuua.
Piga, piga.
Oya sasa.
Piga, piga wewe. Piga.
By the way, Koi ameonekana kwa ambacho kimetokea kwa sababu sheria mlipewa before na
Ah. Hapa mimi sheria sijapewa before. Sheria nimepewa pale ya box. Nasema kwa labda kama ikapewa before kwa sababu Aisha anafanya mazoezi hapa, kuna upendeleo labda kapewa hivyo, ndio maana sheria kazijua.
kwa nini hujui sheria za boxing?
Mimi sheria za boxing sizijui. Sheria nazijua.
Mwalimu wako hajakwambia?
Mwalimu wangu wewe, mwalimu wewe ndio umenifelisha. Kwa hiyo mwisho wa siku bwana, ngumi mimi sio boxer, na narudia kusema tena, mimi ni mchekeshaji, sio boxer. Lengo la kupigana na Koi pale ni kutaka kumwonyesha Koi wewe ni mtoto mdogo. Sasa hivi simtaki, yani sio Koi tu. Mtu yeyote anataka kupigana na mkali wenu.
Hata Mandonga.
Ah, Mandonga na mheshimu, Mandonga atanipiga kama mtoto. Mandonga Dula Mbabe tu akiduku siwataki. Yaani siwataki. Lakini wengine wanatafuta bangi.
Yusuf Mlela
Yusuf Mlela anampiga kama mbwa. Yusuf Mlela mwili wake. Yaani ukiona msanii yoyote, yani msanii kwenye upande wa msanii yoyote, Bongo Flava, Bongo Music, sijui comedy, sijui nini, msanii yoyote.
Hata na hiyo Mitego.
Neyo Mitego, sijui Harmonize, yo msanii yeyote kasoro wa kike akitaka kupigana na mimi muda wowote aje.
Konde mtu wa mazoezi bwana. Harmonize anakuua wewe.
Dula Makabila.
Na Asadu Makabila mpenda ngozi nampiga kwenye huko anatoa uloto kiasi anafanya mapenzi. Yoyote yule msanii. Wewe mimi napiga ngumi kiandika dogo zangu.
Sawa.
Wewe hujui?
Ah, tulia basi.
Wewe hujui?
By the way, Koi amechukia na alikuwa anasema ikiwezekana hata kimtani mtani atakutafuta kwa sababu umeshindwa kwenye sheria, anakutafuta pasipo sheria, na ikiwezekana ameomba pambano lirudiwe.
Hivyo. Hiyo ya pili ndio point. Mtantani. Yeye na alinisaidia yake, alisema ngumi imekuwa ajira, sitaki mtaani taani, nikamuelewa sana kwa sababu tumefanya vitu, tumefanya yeye, tumepata hela. Kwa hiyo akisema tena nataka mtaani yeye, nitaona sauti. Mwalimu alinifundisha kwenye interview yake, ngumi za mtaani hazina maana. Siwezi yule sijui lakini hapa namtaka tena kwa sababu haniwezi mwisho wa siku. Lakini pia niseme nimepigwa tena chengine hapa nikiweza kumpiga kwa sababu kuna mtu aliniahidi bwana, ananiambia pikipiki, mtu aliniahidi anaitwa Salim ndugu yangu aliniahidi.
Mbona umetuwai?
Aliniahidi Salim bwana mkali ukipigwa nakupa pikipiki mpya, aliniahidi Salim, alisema bwana Salim mipaa rafiki yangu. Kwa hiyo nikasema nilipopiga nikakumwambia maisha yangu magumu. BMW ya kupewa. Gari langu nilipata ajali leo sijaitoa gereji. Sina usafiri. Kwa nini nisipigwe mie? Kwa sababu nina pikipiki. Bwana Salim Mipaa unaahidi nikipigwa napata pikipiki, nina pikipiki yangu.
Lakini hela ya Dr. Kumbuko ameikosa.
Milioni 1. Hela kwa mwanaume anajishubua.
Pengine kutoka makosa Labda umeshindwa vipi?
Leo mimi nimeshinda.
Umeshindwa.
Mjaona?
Mkali
Mjaona?
Umejutia ulichokifanya?
hili la mwisho.
Mkali.
Kwanza wakati tunazungumza na Koi alizungumzia hili, alisema pambano lilikuwa lina raundi 6, lakini wewe uliomba raundi 4, kwamba ulikuwa
Nani kasema hivyo?
Kweli kwanza.
unamuogopa. Kuna ukweli hapo?
Ali nakwambia mimi kwenye mapenzi nafanya hata masaa mawili. Ngumi nishindwe kufanya dakika 3. Mapenzi nafanya masaa mawili. Ngumi nifanye kwa dakika 3.
By the way umejutia ulichokifanya?
Hata raundi 10. Sijutii, nijutie wakati napata boda boda.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV,